Surrounds the disappearance of 5 men in the last week in Nyeri and Nyandarua counties. The families do not know why they were abducted or where they were taken. Among the 5 men, 2 brothers and their cousin. With no breakthrough in the police investigation, those affected are desperate for justice. Milito Letenges stays on that story.
The series of abductions started with Isaac Mwangi, who was captured at around 3 p.m. on Sunday in Kianugu, a few kilometers from Ndaragwa town. He was in the company of his wife and child, traveling from Solio to Nyahururu. 5 men in a Subaru stopped the car and took Isaac away.
Akaniambia huyu tunaenda naye kwa gari, twende tukisikizananga, twende tukiongea tuone kama tutasikizana. So wakaescort Mwangi wakamuingiza kwa hiyo Subaru. Hiyo Subaru ilikuwa na registration fake according to what I learned later kutoka kwa CID, because the number plate ilikuwa VT 00L.
Phoebe and her son were driven to Gwakungu by one of the men after their phones were confiscated. The men asked Phoebe one curious question.
Uliza bwana wako anafanyanga kazi gani? Kaambia bwanangu ako na business tatu, ako na electronic shop, anafanyanga kazi ya public address na ako na bar and restaurant hapo Naro Moru. Akaniambia uko sure hakuna kazi ingine bwana wako anafanyanga?
That evening, another abduction took place in Castle Center, Naro Moru. Wilson Mwangi, a boda boda rider, was abducted in a similar fashion. His family was informed by his friends.
Akaniambia sio kuzuri. Nikamwambia kwani iko namna gani? Akaniambia Mwangi tulikuwa nakula chakula naye hapo kwa hoteli na ameshikwa ni watu watano na wakamfunga na mbegu na akaenda.
News of the abductions spread among friends of Isaac Mwangi and his wife Phoebe. Cousins and friends planned a trip to Ndaragwa to follow up on the investigations by the DCI. Mwangi's phone was still off.
After fingerprints zilichukuliwa, wakatuambia they have gotten all the evidence they need. Huyo msee wa scene of crime, that officer akatuambia it takes two weeks kuprocess hizo vitu, 1 to 2 weeks kuget feedback ya nini ya hizo fingerprints. So we left.
However, on their way back to Naro Moru at the Kanyagia Junction, the unexpected happened.
Niliona bunduki imepointishwa kwa kioo place yenye tulikuwa tumeketi hapo nyuma. Mi nika freeze, mind yangu ika freeze because I heard the cocking sound.
Here, two brothers, Bernard Wanjohi and Samuel Ngasha, were abducted. The two are cousins of Isaac Mwangi.
Mimi nashindwa watoto wangu wameenda wapi, hata sijui, na hakuna kitu nilikuwa nimeambiwa.
Kama mtoto wetu amefanya jambo, tuseme tujue kwa mikononi mwa serikali. Kama ako na makosa yote adhibiwe kulingana na sheria.
A Nyeri businessman, Gerald Gwandaru, was also abducted in broad daylight by men with guns in Nyeri town on Tuesday. Although the motive behind the abductions remain unclear and no official statement has been released by the police, sources say it might all be connected to ivory trade. Milita Oletenges, NTV.